Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mnamo mwaka 2002, katika usiku mkubwa, dunia nzima imelala. Afande Mark Billingham hakwenda kazini siku ile, hakuvaa gwanda siku ile, wala hakuwa katika majukumu ya kuilinda dunia. Alikuwa na kazi moja tu na mkewe Dennis Billingham ya kutimiza maandiko matakatifu ya kwamba enendeni mkaijaze dunia. Ndiyo, walikuwa na kazi ya kutimiza maandiko matakatifu, afisa wa polisi pamoja na binti Dennis Billingham katika mji wa Stourbridge, magharibi mwa Uingereza. Mnamo tarehe 29 ya mwaka 2003, anaonekana mama akiwa na tumbo lake kubwa, anahangaika mbele ya madaktari, anahangaika mbele ya manesi wakitukana na kumfokea, wakimwambia pushie mwanamke, pushie mwanamke. Baada ya dakika 10 mbele anazaliwa mtoto ambaye umbo lake misiri ya Kiafrika. Ni mtoto mdogo lakini ana misuri ya mtu mzima. Ni kijana ambaye alionekana mchangamfu siku yake ya kwanza tu. Kama ilivyo ada, ilivyo kawaida kwa kiumbe kilicho hai, kuzaliwa huanza kwa kulia. Naye Jude Bellingham hakwenda kinyume na hapo, alianza kwa kulia kama ilivyo kawaida ili kutimiza maandiko matakatifu na kukaribishwa duniani, dunia yenye uchungu na utamu wake. Naam, karibu duniani Jude, kijana aliyetoka katika familia yenye usawa wa kifedha. Baba yake Bellingham Mark akiwa askari wa jeshi la polisi huko West Midlands, na alikuwa anapata maradufu ya mfanyakazi wa Kiingereza wakati wote. Lakini mama Jude, Dennis Jude Bellingham, huyo alikuwa ni raia wa wafanyakazi wa Kiingereza. Jude Bellingham ni kijana wa afande anayeifanya kazi ya afande kutoka magharibi mwa Uingereza, karibu sana na Wales. Ukweli ni kwamba familia ya Jude Bellingham asili yake ni pande mbili, sisi tunamuita chotara wa Kiingereza na Kiafrika. Hii ni kutoka kwa mama yake Dennis Bellingham, ni Mwafrika mwenzetu, ndio maana umbo la Jude ni la Kiafrika. Baada ya miaka 5 mbele, katika mitaa ya West Midlands anaonekana kijana mwenye furaha akifurahia na vijana wenzake. Amepita katika chandimu na amefanya makubwa huko. Vijana wake walimpa respect na wakamwita jina la Yuda wa mpira. Kama ilivyo mila na desturi za Kiafrika, hata kwa wazungu nao ipo. Kumbuka asili yake huyu ni Afrika. Wazazi wake walihakikisha kwamba ameenda shule, na alipokuwa akisoma katika shule ya msingi huko Endobaston, baba yake Bellingham alimfanya ajiunge na timu ya chini ya miaka 8 ya Birmingham City. Mwanga ukaanza kuonekana. Maisha ya mapema kabisa ya Yuda wa mpira na jiji la Birmingham City. Kwenye Blues alionyesha ustadi wa mpira kuliko wenzake, pamoja na uboreshaji wa hali ya hewa haukuwa na mwisho wa kila alichokuwa anakifanya Yuda wa mpira. Alikuwa ni mtoto mtukutu eneo la kati, alikuwa ni mtoto wa nipe mbaya nikupe nzuri. Alisambaza upendo kwa kila aina. Watoto wenzake walijikuta wachezi wakishangaa miguu ya Jude Bellingham. Nyuma ya hapo, Yuda akaonekana ni kijana wa watu wengi sana na kijana mtiifu ambaye mapema alifahamu anachotaka maishani mwake. Ana miaka 8 tu. Kumbuka, kijana huyo mdogo wa Kiingereza alitumia miaka yake ya mapema katika sehemu ya kati ya England, Paroj na kaka yake mdogo Jobe Bellingham. Hadithi za soka za Yuda zilianza akiwa na umri wa miaka 6. Huu ndio wakati alianza kuisaidia Blues, jina la utani Birmingham City. Hapo zamani Bellingham aliipenda klabu hiyo ambayo inafanana na jina lake la asili. Baada ya kufanya makubwa na timu hiyo, akajiunga na akademi ya timu hiyo kutokana na mapenzi yake ya kurithi kwa jina la kuishi ndoto za familia yake. Jude Bellingham alianza kufanya makubwa akiwa na Birmingham City. Dunia ikaanza kumtazama kwa jicho jingine, dunia ikaanza kumtabiria makubwa. Akiwa na umri wa miaka 15 tu, tayari Borussia Dortmund wakamuona, wakasema isiwe kesi kumchukua kutoka magharibi mwa Uingereza mpaka mitaa ya Berlin.
ulikofanyia mkutano mkubwa wa kuligawa bara la Afrika. Jude Bellingham alitangaza ubabe wake dimbani kwa kufunga bao katika mechi ya kwanza tu walioshuhudia waajiri wake Borussia Dortmund katika ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya MSV Duisburg katika raundi ya kwanza ya German Cup. Alipofikisha miaka 17 tu mwamba akasajiliwa na timu ya wakubwa ya Borussia Dortmund kwa kima cha euro 22.7 mnamo Julai 2022. Hapo hapo Jude Bellingham akaanza kuutangazia umma kwamba yeye alichotumwa ni mpira wa miguu tu. Achana na ubisho wa maisha ya mboga saba ya baba yake, ubisho wa familia yake, maisha bora ya familia yake, yeye anatengeneza ufalme wake. Amefanya kila kitu akiwa na Borussia Dortmund, Mwafrika kwa asili lakini mzungu kwa kuzaliwa. Ni saini mpya ndani ya viunga vya Real Madrid, miaka 19 inayosumbua dunia kwa sasa. Huyo ndio Jude Bellingham, mtoto kutoka West England na mitaa ya kawaida iliyoenda kutawala soka la Ujerumani. Kutoka Mwagingili Ngami Masosimiu mpaka Morogoro, Tanzania. Hii ni Sports Diary. Paul Yohana Samudi.